Nadhani tuhamie kwenye ukurasa wetu namba 2 wa kumalizia, ambao ni hili swala la ndoa na mazoea, lakini ndoa na title ambayo imekuwa ikivikwa sasa hivi kwenye hiki kitendo, jambo ambalo limenipelekea hata kuona kwamba inawezekana kuna ukosekanaji wa watu kufahamu ndoa ni nini na harusi ni nini, kwa sababu pia hivi karibuni kumekuwepo kukithiri kwa vitendo vya kuwepo kwa harusi nyingi ambazo ndani ya muda mfupi ni zinavunjika na watu wanarudi nyumbani.
Ndio, ndio.
Lakini hili pia linarejesha kukithiri kwa uwepo wa watoto wa nje ya ndoa, kitu ambacho kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ni changamoto kidogo. Kizazi hiki kipo kwenye janga hili ambalo tayari linakithiri, linazaa taswira gani hasa, na pengine imani ama dini imewahi kulitazama hili na kuona mwangaza wa kwamba kuna wakati tutapitia janga kama hili ambalo pengine harusi inaweza kuwa na thamani zaidi ya ndoa?
Mwanadamu kimaumbile ni mnyama, wanaita watu wa mantiki hayawanu natiq, ni mnyama anayetamka na kuzungumza. Anatofautiana na wanyama wengine kwa vigezo vya namna mbalimbali. Sasa mwanadamu ni kiumbe dhaifu mno. Nafikiri unafahamu ng'ombe akimzaa mwanawe anampa kati ya dakika 20 mpaka saa 1, kisha anamwambia kwa lugha yao, twende. Huyo mtoto akishindwa kumfuata mama yake, yatakayomkuta pale asimlaumu mama yake wala baba yake. Na mama yake hana namna ya kumfanya, hana yaya, hana houseboy wala house girl. Anaweza kamwacha pale, yatakayomkuta pale ni shauri yake. Kamwekea maziwa pale, huyu mtoto ana wajibu wa kunyonya, hana namna ya kumwekea anyonye, huyo ndio ng'ombe. Lakini mwanadamu hayuko hivyo. Mwanadamu akifanyiwa na mama yake namna hiyo, akapewa saa moja, huyu mama tutasema ni muuaji. Sio saa moja, mama huyu ampe saa siku nzima, tutasema huyu mama muuaji. Sio siku nzima, huyu mama ampe mwanaye mwezi mzima, tutasema mama muuaji. Sio mwezi mzima, mama huyu ampe mwanaye mwaka mzima, bado tutamuita muuaji. Mwanadamu anahitaji uangalizi wa karibu mpaka kumuona Harun Tambwe sasa ameshika maiki anazungumza.
Naam.
Kuna kazi kubwa iliyopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zoezi hilo akaliweka kati ya baba na mama, na ili kufunga mkataba huu vizuri akaliweka katika misingi ya ndoa. Watu wawe wameoana kisheria, kila mmoja amekubali kuwa mkataba wa kisheria wa kuishi na mwenziwe na kukubali matokeo yatakayotokea baina ya maisha yao wawili, ikiwemo kizazi watakachokipata. Watagawana majukumu ya namna ya kumwandaa mwanadamu huyu mpaka afike kuwa mwanadamu kamili.
Kamili.
Nafahamu kwamba mwanamume pamoja na uwezo wake mkubwa na nguvu nyingi alizonazo hawezi kubeba ujauzito.
Naam.
Hii ni kazi ya kike. Kwa hivyo mwanadamu ili umuone hapa duniani, mwanamke ana mchango mkubwa sana, kwa sababu ndiye anayepokea mbegu ya mwanaume yenye mtoto, anairutubisha kwenye yai lake mpaka mtoto anazaliwa. Kipindi chochote huyu baba aliyoleta mtoto huyu hana mchango wa namna yoyote anayoweza kuufanya. Jambo hili sasa lilihitaji lazima kuwe na makubaliano ya kisheria, liuwepo mkataba wa kisheria kati ya mwanamume huyu anayeleta mtoto. Jua katika prosesi ya uzazi mwanamke huwa hana mtoto, mwanamke ana yai la kurutubisha mbegu ya mtoto ili iweze kuzaliwa. Sasa watu hawa wasipeane kazi hii kienyeji, wasipeane kazi hii mtaani, lazima kuwe na mkataba unaoitwa ndoa. Mwanzo wake huwa ni harusi. Harusi ni sawa na kusema kuchumbiana. Kuchumbiana. Mchumba lugha nyingine anaitwa harusi, ndio anaitwa mchumba.
Naam.
Kwa hiyo ni dhana ya kuchumbiana, ndiyo dhana ya harusi.
Ala.
Ukishafikia siku ya mkataba wa kuoana, hii inakuwa sio harusi tena, inakuwa ndoa.
Ndoa, naam.
Vigezo vya kufikia jambo hilo viko vya namna mbalimbali, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni kwa kile mlichokipenda kwa mwanamke au kwa mwanamume, ili kikusaidie unapoishi na mtu huyo, usichoke kuwa naye haraka. Kile kigezo cha kumpenda kikusaidie kuvumilia madhaifu mtakayokuwa nayo pamoja. Lakini lazima mjue Mwenyezi Mungu anaweza kuwachagua nyinyi mkawa ni chanzo cha kutokea mwanadamu mpya. Kwa hivyo ibada ya ndoa ni jambo la msingi sana. Haitakiwi kubaki kichwani katika fikra ya harusi, lazima ije katika fikra ya ndoa.
Naam.
Huu ni mkataba wa kisheria Unaowahalalisha mwanamke na mwanamume kuishi pamoja na kukubali kupokea matokeo ya wao kuishi pamoja.
Naam.
Anaweza akatokea mwanadamu kati yao ambao anakuja akiwa dhaifu mno, alihitaji sana msaada wao. Kama unavyofahamu, mwanamke anaweza kujifungua leo akajifungua kwa operation akawa unfit kwa kiasi cha miezi 4 5, lakini pia anaweza kupata kifafa cha uzazi.
Naam.
Nani anasimamia zoezi hili kwa mwanamke kuwa huyu? Bila shaka yule aliyeleta mimba hii ana wajibu wa kumwangalia mwanamke huyu na mtoto wake mpaka akae sawa sawa.
Naam.
Sasa ikiwa ni mambo ya mtaani, manake mwanamke huyu atasafa peke yake, atasafa peke yake pamoja na ujauzito mgumu wa namna hii, kapata operation, kapata kifafa cha uzazi, na kumbe walikutana na mwanaume tu hovyo hovyo tu mtaani. Matokeo yake akazaa mtoto. Huyo mtoto amemzaa, ameanza kukua, hali ya kuwa yeye hali yake ni hii, anashindwa hata kumhudumia mwanaye, sio kwa sababu ya kusudi, hapana, kwa sababu ya hali halisi iliyojitokeza wakati anajifungua.
Naam.
Hili jambo linafanya watoto wanaokosa malezi kuwa kwa kiwango kikubwa, na kama hapakuwepo baba kabisa, watoto wa mitaani wanakuja. Lakini pia ufahamu, mwanadamu ana capacity yake. Mtoto siku 0 mpaka miaka 4, baba yake mzazi ukimpa kukaa naye nusu saa tu kwake ni nyingi sana. Naeleka vizuri eh?
Naam.
Kwa hivyo mtoto wa miezi 2 akipewa baba aliyomzaa, akikaa naye masaa 2 hajajisaidia, atamsifia, atasema mtoto mzuri sana.
Naam.
Unaona? Huyo mtoto mzuri sana, ana adabu, ndio mtoto wa kukaa naye. Mama yake akikaa naye saa hizo hizo hajajisaidia, mama kichwa kinamgonga, mwanangu ana tatizo gani?
Naam.
Mbona hajisaidii? Anaumwa nini? Mama huyu anatamani mwanaye ajisaidie, aridhike kwamba ni mzima. Alikunywa maziwa akashiba, ndio maana ajisaidia. Baba angelitamani ashinde hivyo hivyo kutwa nzima, kwa sababu lile sio eneo lake.
Sasa.
Lakini mtoto akishapevuka miaka 10 na kuendelea, mama tena hamuwezi mtoto huyu. Alihitaji mtu jasiri, mtu mzito, mtu mgumu, mtu mwenye ukatili ambaye anaweza kumnyoosha huyu mtoto akae sawa sawa. Kwa hivyo pati ya ulezi ya mwanadamu ni mashirikiano kati ya baba na mama. Kwa hiyo mtoto wa mtaani huku anakosa upande mmoja wa malezi yake, ni lazima ataweza kuharibika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu anakosa mtu wa pili wa kuchukua eneo ambalo huyu wa kwanza sasa kamaliza eneo lake. Liko eneo la huruma. Katika vita vya kina mama na ulezi, mtoto anaweza kumkuta mama yake ameshika kama kitu kama hichi, akakichukua akamwambia mama nini? Mama atamwambia kalamu. Baada ya dakika 2 atarudia tena, mama nini? Atamwambia kalamu. Baada ya dakika 2 atarudia tena, mama nini hii? Mama hachoki. Kinachogonga kichwa cha mama, mtoto wangu ni mzito kuelewa, sasa nifanye nini? Anatafuta mbinu ya kumwelekeza ili aelewe hicho kitu. Swali kama hile hilo mtoto akimuuliza baba yake, baba nini hii? Kalamu. Swali la pili baada ya dakika 1, baba nini hii? Nimekwambia kalamu. Swali la tatu, baba nini? Mpumbavu wewe, mimi kushakwambia kalamu. Huyu hakuandaliwa kimaumbile kupokea mtoto wa namna hiyo, na mtoto anataka ulinzi wa kisaikolojia, awe huru kuuliza ili apate makuzi ya kiakili.
Naam.
Huyu ni mwanamke peke yake anaweza kufanya kazi ya namna hii.
Naam.
Ndio maana katika sheria ya Uislamu mwanamke akaondolewa majukumu ya familia. Katika Uislamu mwanamke alitakiwa awe mama wa nyumbani, kwa sababu kazi ya kumwandaa mwanadamu sio kazi rahisi, ni kazi nzito inayotaka huruma na upendo. Na ingewezekana mwanamke akiwa mama wa nyumbani alipwe mshahara na mume wake, kwa sababu anamfanyia kazi ya kumlelea watoto ambao mwisho wa siku wanaitwa Hassan bin Harun Tambwe.
Naam.
Kazi hiyo kaifanya Harun Tambwe wakati gani? Kuna mama mmoja kaangaika sana na mtu huyu, halafu mwisho wa siku anaitwa Hassan bin Harun Tambwe.
Naam.
Naeleweka vizuri? Kwa mwanamke huyu alihitaji ulinzi wa kutosha.
Naam.
Sasa ndoa ndio mkataba unaowafunga watu wawili kuishi pamoja, lakini pia kupokea majukumu yanayoweza kutokea kwa wao kuishi pamoja.
Naam.
Sasa wale wanaoona kwa sababu tu ya kuangalia video wakaona kuna mwanamke anacheza mayenu kayapatia sana, mwanamke ana figa 80, mwanamke ana jeans imebana vizuri, ile sio ndoa ile. Ile inaweza kuwa ni harusi tu akakuvutia kwa umbile lile, lakini umbile lile sio ndoa. Umbile lile halilei mtoto, umbile lile halizai mtoto, umbile lile halichukui majukumu ya ndoa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tunachoweza kusema kinachosababisha ndoa nyingi kuharibika leo ni sababu zilizotumika katika kuoana. Sababu zilizotumika katika kuoana.
Naam.
Kwa kawaida mtu anapochumbia hujitahidi Akatafuta shati zuri, kama na rafiki yake akaazima na perfume akajipulizia ili akienda kule akavutie.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo unakwenda kule kweli unavutia kwa namna ya utanashati ulionao. Mwanamke anakubali kuolewa na wewe, anazingatia sababu za utanashati wako. Kumbe wewe ulikuwa ni artificial ile. Ulikuwa unaazima tu ili ukaonekane maridadi.
Mm. Naam.
Baada ya kumuoa sasa ule uhalisia wako unajitokeza. Ile perfume huna, utanashati ule huna, ulikuwa unauchukua siku kwa siku.
Mm.
Mwanamke huyu anaanza kuzikosa sababu zilizomfanya kubali kuolewa na wewe.
Na wewe, naam.
Hizi zinakuwa ni chanzo cha ndoa yenu kuingia mgogoro, kuondoka sababu zilizowafanya wanandoa waoane. Zikiondoka hizi sababu, huwa ni sababu za wanandoa hawa kufikiri kuachana, kwa sababu kila mmoja hazioni zile sababu ambazo alikuwa anaziona wakati wa kukubali kuoa au kuolewa.
Mm. Naam.
Ni kawaida anayechumbia mahali huonyesha ukarimu na upendo, kama ambavyo anayechumbiwa hujitahidi kumuonyesha ukarimu na mpendo mwenzie. Baada ya kuoana huwa mtu hana sababu hizi, kwa sababu alichokuwa anataka kishakipata.
Mm.
Isipokuwa sasa baada ya kuwa mmeingia katika ndoa, kila mmoja alitegemea haya aliyomfanya akubali kuoa au kuolewa na wewe, ayaone sasa yako kwa ukaribu.
Mm.
Yakiondoka hayo, kila mmoja anafikiria kwamba huyu siye.
Mm.
Maana vizuri Huyu siye.
Naam. Huyu siye huyu.
Ehe, ndio maana Uislamu kupitia Mtume Muhammad ukasema hivi, mwanamke anaolewa kwa sababu nne.
Naam.
Anaolewa kwa sababu ya mali yake, anaolewa kwa sababu ya uzuri wake, anaolewa kwa sababu ya familia yake, anaolewa kwa sababu ya dini yake. Mtume akasema katika hizi sababu nne, tumia sababu ya kumuoa mwanamke kupitia dini yake. Usimuoe mwanamke kwa sababu ya uzuri wake. Uzuri unapata mabadiliko wakati wowote ule, na kwa kawaida sababu zilizokufanya umchague mtu zikiondoka, haja ya kuwa naye zinaondoka.
Mm.
Ukimwoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, lazima utambue mali ina kawaida ya kumfanya mwenye mali kuwa juu na asiye na mali anakuwa chini.
Mm. Naam.
Sasa ni mwanaume gani anayekubali kuoa akawa chini ya mwanamke? Kwa hivyo hicho kigezo utakitumia sio kizuri sana.
Mm.
Na ukitumia mwanamke kwa sababu ya familia yake, inawezekana leo wakati katika familia ya kifalme, lakini kwa ulimwengu wa demokrasia hii inawezekana miaka mitano ikafika familia hiyo ikawa sio katika watawala, ikawa watu hovyo kabisa, ukajikuta umeondoka katika sababu hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Mtume anasema oa mwanamke kwa sababu ya dini, muoe mwanamke kwa sababu ya taratibu nzuri za kuendesha maisha yake.
Naam.
Hizo hata zikitokea dosari, mnakaa chini kuziangalia zile taratibu zilizokosewa, mnaziweka sawa, mnakwenda mbele. Ukimuoa mwanamke kwa sababu hii, ni ngumu sana kuachana, kwa sababu kigezo ulichokitumia sio kigezo bandia. Kumuoa mwanamke kwa sababu ya uzuri, uzuri unabadilika kwa maradhi, uzuri unabadilika kwa sababu ya hali ya hewa, uzuri unabadilika kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Mm. Mm.
Ugumu unaweza kupata mkanda wa jeshi ukapita usoni, ukatoa na meno yote.
Mm.
Kwa hivyo ule mwanya ulikuwa unaupenda, sasa sio mwanya, liko pengo.
Mm. Naam.
Inawezekana ukapata shida sana, unatafuta mwanya mwingine. Muoe mwanamke kwa ajili ya dini. Kwa hiyo vigezo vinavyotumika na vijana wengi leo wanaoa sio vigezo sahihi kwa mujibu wa maelekezo ya dini.
Mm.
Wangekwenda kwenye vigezo sahihi kwa maelekezo ya dini, hata inapoingia dosari katika ndoa ni rahisi kuripea ndoa hii na inaweza kurudi katika utaratibu unaofaa.
Sawa sawa. Sawa, nashukuru sana. Nafikiri tumeipata ni elimu kubwa sana na naona hata makameramani wangu hapo macho yao yamewatoka kidogo kwenye kuzingatia hili. Sheikh, mimi nikushukuru na nadhani kwa kufikia hapo tayari tumeona kwamba ni wazi inabidi iwepo muda mrefu kidogo wa kufanya research kabla ya kuingia kwenye uchumba, kuelekea ndoa na kadhalika.
Bila shaka. Na ni kweli. Research hii iko katika pande mbili.
Naam.
Moja ni kati ya anayeoa na kati ya anayeolewa, lakini pia research ya pili ni ya wazazi.
Mm.
Dini inasema hivi, idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapojieni yule ambaye mmeridhika dini na tabia yake muozeni.
Mm.
Kuridhika sio kumuona mtu kaja na pajero, hapana. Kuridhika ni kumchunguza mtu, kumjua asili yake, anafanya kazi gani, ana tabia gani, maisha yake yakoje.
Mm.
Huko ndiko kumchunguza. Bahati mbaya wazazi wengi wa leo wakijua na mtu basi kaja na gari, ananukia vizuri, wanaona oh, vitu viko hapa, kaondoka kaacha na zawadi, unaona ah, mkwe si ndio huyu.
Mm.
Hapana, vigezo sio hivyo.
Mm.
Mchungue mtu huyo. Inawezekana huyu, watu wa dini wanasema dhawaqin, ni mtu anayependa kuonja onja, Akishampata mwanamke kaonja mara mbili, anaacha, anataka mwanamke mwingine.
Naam.
Mchungue tabia yake ili kujenga familia, kwa sababu ndoa ndicho chanzo cha mwanadamu wa sasa, na mwanadamu anahitaji kituo kizuri na makini cha kumwandaa mpaka aje kuwa Haruni Tambwe anaeleweka.
Naam.
Vinginevyo atakuwa mtoto wa mtaani, na ni hatari kubwa sana katika jamii.
Sawa sawa.